Mkoani Morogoro, swala la mnyama mbwa kuwa kitoweo ni jambo geni na si utamaduni wa makabila yaliyopo mkoani hapa kutumia nyama ya mbwa kama chakula ama kitoweo. Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Morogoro wamelaani vikali kitendo cha baadhi ya wauza mishikaki ndani ya manispaa hiyo kutumia nyama ya mbwa kama mishikaki na kuiomba serikali kufanya uchunguzi ili kuwabaini wauzaji hao, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kisheria.
Kwa tukio la jana lilotokea lile juu la yule jamaa alokutwa na mbwa akiwa anachuna, yaani kwa kifupi, kwanza sisi kama jamii alichotendea sio haki, japo hatujui wangapi wamekula na wangapi ambao hawajala. Au mimi mwenyewe siwezi kuzungumzia, ila mimi ninaweza nikazungumzia kwa sababu mimi si mtu wa kupenda penda sana mishikaki ya mitaani, au kwa kifupi si mpenzi sana wa mishikaki, sawa. Lakini kwa kitendo kama kile, serikali inatakiwa yule jamaa wamchukulie hatua, kwa sababu amewalisha watu bila ridhaa yao, umeona. Na kingine kwa zaidi, ningependa sana kutoa rai kwa wauza mishikaki. Maana unaweza ukasema wauza mishikaki huenda si wote, ila kwa sababu tukio limeshatokea na jamaa mwenyewe amestate kwamba yeye huwa ni ajenti wao mkubwa wa wauza nyama za mishikaki haswa ya mia mia. Yaani inachotakiwa wao wenyewe nao wawe tu waaminifu, sawa, waepukane na nyama za kununua mitaani.
Kwa sababu like watu wote waliokuwa hapa stendi ni watu wengi sana dada. Umeona dadangu? Ina maana kwa hii hapa sasa amejamilisha hata wale wauza mishikaki wengine. Hawatauza mishikaki tena, watu waaminika, kwa sababu mishikaki kwanza, mishikaki ya ng'ombe au ya mbuzi ni mishikaki inajulikana kabisa kwamba ni asili. Sasa leo hii kuna mishikaki dadangu, inakuja mishikaki ya mbwa, mishikaki ya nini? Sasa huyu jamaa anataka kutupa kansa ya tumbo sisi wengine. Anataka kansa ya tumbo. Kuna mnyama kalalishwa kama mbwa kuliwa dadangu. Huyu jamaa ni muuaji dada, sikufichi. Mbwa mimi nimesikia kwamba kwani jana watu wamemkamata jamaa, na baada ya kukamata, kwa sababu mimi ni mpenzi wa kula ile mishikaki na nimepitia pale kwenye eneo la tukio na nimeambiwa na watu wakawa wamejaa wakinisimulia kwamba huyu jamaa akamatwa jana na mbwa akiwa anauza mbwa. Sasa kwa hiyo dada yetu sikufichi, huyu jamaa kitendo alichokifanya ni kibaya sana kwa kibinadamu na yaani kwa kibinadamu, kwa yaani kwa kisheria hakihusiki kabisa. Kama kweli serikali ipo dadangu, naomba jamaa mchukue hatua kali za kisheria. Katuzalilisha na kazalilisha sana wauza mishikaki wenzake. Yaani katufanya kwanza sisi mpaka sisi tuna hofu dadangu. Mimi si ya mishikaki yote nitakaye kuta barabarani. Siwezi kununua wala kula.
Sisi binafsi tunaumia sana na hiyo taarifa, wanatuchafulia biashara na wanasema samaki akioza mmoja wewe wote wameoza. Mimi nakataa. Ninachotaka kusema kwamba nawatoa hofu wateja wangu na wapa kabisa msisitizo kwamba chakula chetu ni halali na kipo kwenye standard mkubwa, wasiwe na hofu, wasishawishike kula nje vyakula ambavyo havina TBS, waingie ndani wale chakula ambacho wanakiona kinavyoandaliwa kipo kwenye usawa. Kwa hiyo hiyo taarifa ambayo imetokea imeniumiza mimi binafsi. Ninachotaka kusema kitu kimoja, wasishawishike kula nje kwa mama ntilie wa nje, waingie ndani wale. Na hao watu waliokamatwa kwamba wanatengeneza mbwa, sio Msamvu ndani, ni Msamvu huko nje kabisa na haya maeneo ya Msamvu, ila tu kwa sababu inatumika kama Msamvu basi imesemekana ni Msamvu.
Kamanda wa polisi mkoani Morogoro, Fortunatus Muslim, amesema vijana hao wanahojiwa na taarifa itatolewa.
Kamanda, habari za muda?
Halo.
Habari za muda.
Nzuri nzuri.
Yule dada mwandishi wa Mwananchi.
Ndio.
Nilikuwa kupata taarifa ile ya yule aliyekamatwa kuhusu kuchuna mbwa.
Nimesikia ni sahihi.
Nise
Lakini bado wanafanya mahojiano kuweza kujua ilikuwa ni nini.
Kwa hiyo bado taarifa kamili.
Bado wanamfanyia
Taarifa kamili.
Na unasema
Nasema taarifa kamili baada ya muda gani?
wanamfanyia mahojiano. Hata sasa mimi niko kwenye msafara, nimetoka niko kwenye msafara kwa makamu wa pili wa rais wa serikali ya Mapinduzi.
Asante kamanda.
Wanamfanyia mahojiano kuweza kujua.
Asante kamanda.
April 26 mwaka 2021, majira ya jioni, daraja kuu barabara iendayo Iringa, eneo la Relini huko Msamvu, manispaa ya Morogoro, Wananchi waliokuwa wakipita njiani waliwakuta vijana watatu wanaodaiwa ni wauzaji mishkaki nje ya kituo cha mabasi yaendayo mkoani cha Msamvu Morogoro, wakiwa wanachuna mbwa ngozi.